Hiyo itamfikia Stella Manyanya? Eh? Mbamba Bay mpo? Mbamba Bay mpo? Mbamba Bay mpo? Haya, asanteni, asanteni sana. Ndugu zangu, nimerudi tena Mbamba Bay. Sasa kwa ambao mmesahau, miaka 12 iliyopita, mwaka 2013, nilikuja hapa na mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Tulikuja kwa helikopta tukitokea Ludewa. Helikopta yetu ikaharibikia hapa kwenu. Tukakaa kama siku mbili hivi tukisubiri fundi aje kutoka Kenya kuitengeneza. Sasa tulipokuja wakati ule, na nitairudia hiyo baadaye kidogo, tulikuja kuzungumza na wananchi wa Mbamba Bay juu ya katiba mpya. Tulizunguka nchi nzima wakati ule tukisema Rais Kikwete ameanzisha mchakato wa katiba mpya. Jaji Warioba ametembea Tanzania nzima akakusanya maoni ya wananchi. Na wakati huo tunakuja hapa, kulikuwa na kila dalili kwamba CCM wanataka kuhujumu huo mchakato wa kuipatia nchi yetu katiba mpya. Ndicho kilichotuleta hapa miaka 12 iliyopita. Sasa nitarudia kwenye hili baadaye. Kwa sasa nataka nizungumze mengine mawili matatu ya utangulizi. Na haya ya utangulizi yanaihusu hii Mbamba Bay, kwa sababu tusipokumbushana mambo yetu, uwezekano wa kujua hali yetu ilivyo sasa na sababu zake hautakuwa mkubwa sana. Nataka tujikumbushe sisi wa Mbamba Bay ni akina nani. Wangapi miongoni mwenu mlioko hapa mmewahi kusikia jina la Oscar Salathiel Kambona? Nyosha mkono. Oscar Salathiel Kambona. Wangapi mlioko hapa hamjawahi kusikia hilo jina? Nyosha mkono vile vile. Kuna watu hawajanyosha niliposema wangapi wanamfahamu, na hawajanyosha niliposema wengine hawamfahamu, wasiomfahamu. Nyie ambao hamjanyosha kabisa mko upande gani? Yaani hamjui, humfahamu Kambona na vile vile unamfahamu. Inawezekana hiyo? Oscar Salathiel Kambona alikuwa mtoto wa wapi? Mtoto wa Nyasa hii hii. Sasa kwa wale msiofahamu, Oscar Salathiel Kambona ndiye aliyekuwa katibu mkuu wa kwanza wa chama cha TANU. Ndiye aliyekuwa na rekodi yake kwenye hili haijavunjwa. Ndiye Mtanganyika na Mtanzania pekee aliyeshikilia nafasi mbili za wizara mbili tofauti kwa wakati mmoja. Alikuwa katibu mkuu wa TANU Alikuwa waziri wa mambo ya nje wa kwanza wa Tanganyika na alikuwa waziri wa ulinzi wa kwanza wa Tanganyika kwa kipindi kimoja. Kwa kipindi kimoja. Katika wapigania uhuru wa nchi hii, katika watu walioongoza mapambano ya uhuru wa nchi hii, wa kwanza obviously ni Mwalimu, sio? Wa pili ni Oscar Salathiel Kambona, mtoto wenu, mtoto wa Nyasa, sio Rashid Mfaume Kawawa, ni Oscar Salathiel Kambona. Sasa jiulizeni, kwa nini hafahamiki? Kwa nini historia yake imefunikwa funikwa? Mnanielewa? Oscar Kambona mwaka 64 jeshi la Tanganyika lilifanya maasi. Au hamjai kusikia hii? Jeshi lilifanya maasi. Nyerere na Kawawa wakakimbia mjini, wakakimbia Dar es Salaam. Aliyetuliza maasi ya jeshi, waziri wa ulinzi Oscar Salathiel Kambona. Kwa nini hamumfahamu? Kwa nini hamumfahamu nyie watu? Kwa nini hamumfahamu? Tuzungumze Tanzania. Tuzungumze kuzaliwa kwa Tanzania, kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii tunaambiwa hivi, waasisi wa Tanzania ni wawili tu, Nyerere na Karume. Si ndivyo tunavyofundishwa mashuleni? Ndivyo tunavyofundishwa, au sio? Nyerere alikuwa rais wa Tanganyika, Karume alikuwa rais wa Zanzibar. Hao ndio wawili wakaunganisha nchi mbili. Huo ni ukweli nusu. Ni ukweli nusu. Mnaambiwa ukweli nusu nusu, na ukweli nusu nusu huwa sio ukweli, kwa sababu ukweli ni timilifu. Sasa hiyo nusu ambayo hawaisemi ni ipi? Ni hii. Zanzibar walipompindua sultani, Karume akaingia madarakani. Zanzibar hawakuwa na jeshi, walikuwa nalo? Hawakuwa na jeshi. Walipompindua sultani, siku tatu baada ya mapinduzi, kwanza silaha za kupindulia serikali ya sultani zilitokea wapi? Zilitokea Tanganyika. Zilipakiwa nyumbani kwa Oscar Salathiel Kambona, waziri wa ulinzi, karibu na kwa Mwalimu pale Msasani. Mnanielewa? Wakaenda wakapindua serikali. Siku tatu baada ya mapinduzi, kwa sababu Zanzibar haikuwa na jeshi, waziri wa ulinzi na waziri wa mambo ya nje Oscar Salathiel Kambona, mtoto wa Nyasa, kapeleka majeshi ya Tanganyika Zanzibar. Mnanipata? Of course Nyerere naye alihusika, sisemi Nyerere hakuhusika. Ya Nyerere yanajulikana, kwa nini ya Oscar Kambona hayajulikani? Kwa nini ya Oscar Kambona yamefichwa fichwa?
Kufanya hivyo, wamezungumza juu ya muungano, wakakubaliana kuungana. Kuna picha maarufu kabisa ya kwanza maarufu nchi hii, picha maarufu ya Tanzania ni ya Nyerere na Karume wakisaini makubaliano ya muungano uliozaa Tanzania. Nyuma yao Nyerere na Karume wamekaa kwenye viti, nyuma yao kuna watu sita wamesimama nyuma yao. Aliyesimama kulia kwa Mwalimu ni Oscar Salathiel Kambona. Mnanielewa? Oscar Salathiel Kambona, waziri wa ulinzi na waziri wa mambo ya nje, mtoto wa Nyasa. Mnanipata? Kawawa hayupo pale kwenye hiyo picha, Kawawa hayupo, na wengine wengine wanaowatukuza hawapo. Kuna Nyerere, kuna Oscar Kambona. Kwa nini Kambona anafichwa fichwa? Kwa nini kazi aliyoifanya katibu mkuu wa kwanza wa TANU, waziri wa ulinzi aliyezima maasi ya jeshi ili Nyerere asipinduliwe, na mmoja wa mashuhuda, kama sio mmoja wa waanzilishi, mmoja wa mashuhuda wa uanzilishi wa nchi hii, kwa nini hatajutaji? Na miaka ya nyuma, kwa sisi tuliosoma miaka ya 70, huyu mtoto wa Nyasa tulifundishwa kumchukia, tulifundishwa kumwimba vibaya, tulifundishwa kumuona ni mhaini, tuliambiwa mambo mabaya juu yake ya uongo matupu, uongo mtupu. Na nifahamu? Sasa nilitaka mfahamu huu. Hii Mbamba Bay, hii Mbamba Bay hii, nyie watu nyie mna historia kubwa kuliko mnavyojifahamu. Hii Mbamba Bay, yule jaji mkuu Barnabas Samatta aliyenifanya mimi wakili, aliyenipa mimi cheti cha uwakili ni mtoto wa wapi? Jaji mkuu Barnabas Samatta si mtoto wa hapa? Sasa nyie ni watu wa kubezwa. Na yule mkuu wa majeshi Makakala si mtoto wa hapa hapa? Sasa hebu fikirieni, Mbamba Bay imemzaa Oscar Salathiel Kambona, katibu mkuu wa kwanza wa TANU, waziri wa mambo ya nchi za nje wa kwanza wa nchi hii ikiwa huru, waziri wa ulinzi wa kwanza wa nchi huru ikiwa huru, aliyezima jaribio la kumpindua Nyerere, mmoja wa mababa, kama tunataka kusema ukweli, mmoja wa waasisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyie watu mnajielewa? Sinatakiwa mjielewe, lakini nitaka niyaseme haya. Halafu wanawapuuza puuza, hawataki mfahamu jinsi ambavyo hii Nyasa yenu hii ilivyozaa mashujaa wa nchi hii, ilivyozaa watu wakubwa wa nchi hii. Hauna kosea. Nyie ni wajukuu wa Oscar Kambona. Kama mnajielewa hamjielewi, shauri zenu. Lakini nyie ni wajukuu wa Oscar Salathiel Kambona, na mnatakiwa kujivunia hili. Huyo babu yenu huyo, katibu mkuu wa kwanza wa TANU aliyepigania uhuru na Nyerere. Kawawa amekuja baadaye. Wa mwanzo kabisa Nyerere, Oscar Kambona. Nyie ni wajukuu wa baba stahili kabisa, mmoja wa baba wa nchi hii.
Nitaka nianzie na hili. Sasa sijaja hapa ili kuwapa somo la historia yenu. Kwa hiyo nataka nizungumze mengine. Sawa sawa. Nataka nizungumze mengine. Nilisema ndugu zangu, nilipokuja hapa miaka 12 iliyopita kuja kuzungumza habari ya katiba mpya, tulikuwa tunazungumza katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tulikuwa tunazungumza wakati ule kwamba ili nchi yetu isonge mbele, ili nchi yetu iongozwe vizuri, ili tuondoke kwenye umaskini, lazima nchi hii iwe na utaratibu mpya wa kujitawala, katiba mpya. Na tukasema ili tupate viongozi bora wanaotustahili, sio wa kupachikwa pachikwa. Tukasema tunahitaji tume huru ya uchaguzi, tunahitaji mfumo huru wa uchaguzi. Hiyo ilikuwa miaka 12 iliyopita. Leo nimerudi tena kwenu, yale tuliyoyazungumza miaka 12 iliyopita, nafikiri nikisema kwamba leo yana ukweli mkubwa zaidi kuliko wakati ule, nitakuwa sikosei. Nikisema kwamba leo tunahitaji katiba mpya kuliko ilivyokuwa miaka 12 iliyopita ilivyokuja kwenu, nafikiri nitakuwa sikosei. Nikisema leo kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi na mfumo huru wa uchaguzi kuliko ilivyokuwa miaka yote ya nyuma, nitakuwa sikosei. Kwa sababu mambo yaliyo ambayo yametokea katika hii miaka 12 tangu nimekuja hapa yamethibitisha wazi kwamba bila katiba mpya hili taifa litaangamia, linaangamia. Na bila mfumo huru wa uchaguzi na bila tume huru ya uchaguzi hatuwezi tena kupata viongozi tunaowastahili. Hatuwezi tena kupata viongozi tunaowataka sisi. Hatuwezi kupata tena viongozi tunaowapenda na watakaosikiliza shida zetu. Sasa nataka tufikirie ya hapa kwetu. Mimi napenda kuzungumza haya mambo kwa kutoa mifano ya hapa hapa. Hebu tuzungumze ya Mbamba Bay. Ukitoka Dar es Salaam uje Lindi mpaka Mnazi Mmoja pale njia ya kwenda Mtwara, uje Masasi, uende Tunduru na Mtumbo, Songea, Mbinga, uje mpaka hapa, utakutana kama ukianzia safari